أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Amma ba'du, ayuha al-ahibbatu al-fudala. Kwa mara nyingine tunakutana katika siku ya 13 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, nakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي.
Tumetangulia kuzungumzia ibada hii ya istighfar katika vipindi kadhaa. Kwa kuwa ni ibada tukufu, hatuna budi kuishi kwenye halakati kadhaa na ibada hii tukufu ya istighfar. Allah Subhanahu wa Ta'ala analihitajia kutoka kwetu ni mimi na wewe tukithirisha kumwomba istighfar. Allah anatuhimiza akituambia wastaghfirullah, ombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia viumbe vyake. Bali yamekuja mapokezi mengine na asli ya hadithi utaipata katika Sahihu Muslim kutokamana na hadithi Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, na asli ya mapokezi ni hadithu al-Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita akituambia, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, hakika yenu nyinyi ni wenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yote. Analolihitajia yeye Subhanahu wa Ta'ala ni moja tu, ni lipi? Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha nipate kuwasamehe. Allahu akbar. Bali katika mlango huu hadithi ambayo kwamba iliyo tamu iliyo mzuri kabisa yenye kutupatia sisi moyo ili tupate kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mapokezi yaliyoko kwa Muslim kutokamana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia Abu Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau lam tudhnibu, lau mungelikuwa nyinyi mumetakasika sana kiasi kwamba hamumkosei Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, basi la dhahaba Allahu bikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeliwaondosheni duniani. Wajaa biqaumin yudhnibun, akawaleta watu wengine viumbe ambao kwamba watakuja kumkosea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kumkosea fayastaghfiruna Allah Ta'ala, wakawa ni wenye kuomba msamaha kwa Mola wao, fayaghfiru lahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehea. Ni mimi na wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa tena katika msimu huu wa Ramadhani.
أعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لربي.
Ni msimu ambao kwamba Muislamu atakaniwa akithirisha kuomba msamaha kwa Mola wake.